Leo tumepata kibali toka kwa Mwenyezi Mungu, tupo na wageni wetu watajitambulisha. Ila kabla ya yote na kukumbusha usisahau kusubscribe, bonyeza alama nyekundu hapo ili uendelee kupata vipindi vyetu. Karibu sana.
Yeah. Hakuna wa kufanana nawe, mwenye huruma, mwenye rehema, bila sababu, bila hatia, ulinifia Yesu.
Haya yote alitendewa Mwokozi Kristo Masihi. Alifanyiwa kiburi, jeuri na baya, akahesabiwa kundi la hila na baya. Alionewa lakini hakujitetea.
Shalom wana wa Mungu, kwa majina anaitwa Steven Siame.
Misumari na mateso makali yamenifanya niwe huru, yamenifanya nione nuru.
Yeah, yes, barikiwa sana, barikiwa sana. Majina yangu naitwa Emmanuel Samuel Mwandezi.
Anytime twende mbele zake, every time napiga goti kwake, mimi tende kwa Baba, nitadumu na yeye, nitadumu na Baba.
Isaac Richard Kaminyoge.
Kama ulivyosikia, kabla tujaenda mbele usisahau kusubscribe, bonyeza alama nyekundu ili uendelee kupata vipindi vyetu moto moto. Ningependa kufahamu jina la kundi lenu.
Yeah, jina letu tunaitwa Power of Gospel. POG Ben TZ, Power of Gospel.
Kama ulivyosikia wanaitwa POG Band. Tungefahamu kundi lenu lilianza lini?
Kundi letu lilianza mwaka juzi. Yeah, alianza mwaka juzi. Ndio hivyo mpaka leo tumefika hapa, tupo mahali hapa.
Je, kundi lenu lina idadi ya watu wangapi?
Kundi letu lina idadi ya watu wanne, ila kwa hapa tumeonekana watu watatu. Mmoja huyu ni mdogo wetu, ni mwanafunzi, anakuwa mara nyingi huko shule, ila katika nyimbo nyingine hajashiriki sana kwa sababu ya shule, ila sisi tulioko hapa mbele ndo tumehusika kwenye nyimbo zote,
Unaweza kutuelezea kundi lenu lilitoka wapi likaenda wapi?
Kundi letu lilitoka, huwa sisi tunashinda eneo moja la kikazi. Kwa hiyo idea la kundi letu lilitokea kama ofisini. Tulianza tu tukiwa tunaimbaimba tukiwa ofisini, huwa tukawa tunapenda kuimbaimba hao, tukawa wote tunashirikiana tunasema, ho, tunaweza tukafanya kitu kimoja ambacho tunaweza tukakijumuisha kikawa kizuri zaidi. Ya, tulianzia hapo.
Sawa sawa, kama unavyoendelea kusikia kundi lenu, unaweza ukaelezea upekee wa kundi lenu, yani upekee wake, labda utofauti wa kundi lenu na makundi mengine. Makundi yapo mengi yanaimba, yapo vizuri. Je, upekee wa kundi lenu ni lipi mpaka umfanye mtu akatamani awaone mnavyoimba na kadhalika?
Kiukweli sisi tunaposema upekee wa kundi letu kwamba Mungu kwanza, Mungu kutuchagua sisi, pia hiyo tu ni nafasi tayari, nafasi ya pekee. Unajua Mungu akufanyia ni kukupa tu nafasi wewe, tayari hiyo ni nafasi ya pekee yako ambayo Mungu, kama vijana tupo wengi, lakini Mungu kaamua sasa nyinyi mtimani mnitumikie. Upekee tu wenyewe tulionao kwamba muziki tunaofanya pia ni muziki ambao una mpaka kuna hip hop, kuna rap mu. Lakini rap tuna rap, ukisikiza mistari tunao rap ni kwamba ni Biblia. Na unapokuwa mtu umerap, mtu ujumbe unamfikia. Kuna watu wakisikia tu rap, ile ni nafasi pia ya pekee kwamba mtu amesikia rap akaamua kukaa kusikiliza nyimbo, nyimbo inaweza ikambadilisha, kwa sababu Mungu ametupa nafasi kwamba uhubirini injili kwa kila nini, kila kiumbe. Kwa kila njia tunahubiri injili, kwamba ndio maana sisi tumeamua kuhubiri sasa kwa njia ya mziki huu tunaofanya, tumeamua kuhubiri kwa sababu ya kizazi tulicho nacho hichi.
Kama ulivyosikia, ukiangalia kundi lote la POG Band, waimbaji wake ni vijana. Je, kama vijana ni changamoto zipi mnazipitia katika uimbaji?
Ya, changamoto zipo ni nyingi sana, ikielezea kwamba unakuta tumeitwa kwenye huduma, alafu na ukiangalia mishemishe tena mfukoni, si unajua. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo nyingi, changamoto zipo.
Je, katika kundi lenu la POG Band ni msaada gani mnahitaji msaidiwe?
kwa sababu ni kundi ambalo bado ni changa na pia lengo ni kutangaza Injili. Injili inahitaji kusapotiwa. Injili pasipo kupelekwa haiwezi kufika. Injili pasipo watu wa kuitazamia haiwezi kufika. Hivyo tunaweza tukasema au tukaomba kwamba mtu atakayeguswa kwa jinsi Injili tunavyoifanya Anaweza akaguswa kwa kutusaidia chochote. Hatuwezi tukampa limit kwamba afanye hichi au hichi. Ila ingawa kwa saizi tuna baba yetu wa kiroho anatusupport sana. Hajatuacha. Yaani ameona kwamba vijana kazi yao ni njema, inaleta mavuno kwa Bwana. Hivyo wanapaswa kupewa kitu cha kuwasogeza mbele ili wazidi kuifanya injili. Na unajua siku hizi watu wengi wanapata nyimbo hizi au kuisikia injili kwa njia za redio, simu, TV. Hivyo vitu vyote kule vina gharama. Vina gharama. Kwa hiyo gharama hizo kuna watu ambao wanaweza wakamsapoti Bwana kwa njia ya gharama, afu kuna wengine wakatumia vipawa walivyopewa.
Je, kama kuna mtu anataka awape hiyo support ambayo mmeeleza kwamba mnahitaji support, anaweza akapata kwa mawasiliano yapi?
Kwa namba za simu kuna 07 86 85 11 86. Pia nyingine ni 06 83 69 07 47. Pia kuna nyingine naweza kaongezea ndugu yangu ile nyingine.
Ya 06 21 88 95 42.
Na kama kuna mtu anahitaji kupata nyimbo zenu za POG Band atazipata wapi?
Ya nyimbo zetu zinapatikana kwenye mtandao wa YouTube, zinapatikana pale unaweza kuandika POG Band TZ Power of Gospel. Pia tumeachia kidogo kimoja kinaitwa Hakuna pale, lakini tunategemea leo kuachia kazi nyingine inaitwa Kumenoga.
Kama mwanzo tulivyosikia nyimbo ya Hakuna, nadhani nyimbo ya Hakuna anayozungumzia ni hiyo ambayo walikuwa wameanza nayo pale, walituimbia kidogo kama akapera. Sasa tunaelekea katika nyimbo yao ya pili ambayo siku ya leo nipo nao hapa wataitambulisha. Hebu tuwasikie akapela kidogo au watupe chombezo kidogo kuhusiana na nyimbo yao wanaokwenda kuitambulisha.
Kumenoga, kumenoga kwa Yesu, kumenoga, kumenoga, yeah, yeah. Vita ja tabu magonjwa sina la ntaka kupona, sijaona mimi wa kukimbilia, ninayoyaona yamenizidia, sijaona mimi kwa kukimbilia, ninayoyaona yamenizidia. Kumenoga, kumenoga kwa Yesu, kumenoga, kumenoga.
Vita, ja, tabu magonjwa, sina la taka kupona. Vita, ja, tabu magonjwa, sina raha taka kuponywa. Sijaona mimi wa kukimbilia, ninayoyaona yamenizidia. Sijaona mimi wa kukimbilia, ninayoyaona yamenizidia.
Njoo ndani ya Yesu yani furushangwe, umu tunatembea kifua mbele, tukiungoja uzima wa milele, kwa nyimbo na ndelemo na vigeregere, kila kitu tunapata umndani. Using'ang'ane nayo ya duniani, yatakuchelesha ukose ya mbinguni. Wenjo tu, wenjo tu, uyapate mengi yale ya thamani. Wenjo tu, wenjo tu, uyapate mengi yale ya thamani. Anakujua wewe wa kimwana, kiwa ndani yake atakufuta laana. We ng'ang'ana sana na huyu Bwana, kwani ye pekee ndo wa maana sana. I say wenjo tu, wenjo tu, uyapate mengi yale ya thamani. Wenjo tu, wenjo tu, uyapate mengi yale ya thamani. Uyapate mengi yale ya thamani.
Baba, mama, kaka, dada, ndugu yangu, kwa Yesu kumenoga. Vipofu wanaona, mabubu wanasema, viwete watembea, kwa Yesu kumenoga. Maumivu yanakoma, magonjwa yanapona, anafuta na laana. Anatoa uzima, anatoa baraka, kwake fulu kujimwaga. Njoo, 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 oh, njoo, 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 kwa Yesu kumenoga. Njoo, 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 oh, njoo, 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 njoo kwa Yesu kumenoga.
Kumenoga maskani ndugu, na kuambia ninachokushauri ndugu, badili njia wewe. Yani huku tunapendeza, tunajimwaga, tunaringa we, tunadunda nu Yesu mwenza mwe. Tunadunda nu Yesu mwenza mwe. Yani tabu zote zimetupwa kure, shida zote zimetupwa kure, uhai wenyewe amenipa bure. Kumenoga, kumenoga kwa Yesu, kumenoga, kumenoga, yeah. Kumenoga, kumenoga kwa Yesu, kumenoga, kumenoga, yeah.
Umesikiza kipande kifupi tu cha nyimbo hiyo. Ni nyimbo nzuri sana, anasema kumenoga, kumenoga kwa Yesu, kumenoga. Ni nyimbo moja nzuri sana toka kwa vijana hawa. Sasa kidogo tupate maelezo kidogo kuhusiana na nyimbo hii ya Kumenoga. Labda unaweza ukaelezea nini kuhusiana na hii nyimbo?
Nyimbo ya Kumenoga ni nyimbo nzuri ambayo imejawa na ujumbe. Unajua mtu ukikaa ukisikiliza kuna ujumbe mule. Kwamba ukisikiliza mwanzo inasema vita, njaa, kwamba kuna mtu anapitia magumu. Lakini kuna inapokuja kupengele kinachofuata kinasema njoo ndani ya Yesu. Maana yake yani yule mtu wewe unayepitia magumu uje ndani ya Yesu. Huku yani huku ni furu shangwe, huku tunafurahi muda wote.
Je, ndani ya Yesu kuna nini?
Yeah. Ndani ya Yesu yani kuna amani. Ndani ya Yesu yani kuna upendo. Yani ndio maana wanakuambia njoo ndani ya Yesu, yani ni furu, yani furu shangwe, yani vurugu kama zote yani. Ndio maana unaona tumeshine, tumependeza. Yani huku ni moto unawaka.
Je, unaweza ukamwambia nini ambaye hayupo ndani ya Yesu? Ni kitu gani anakosa?
Anavyokosa ni vingi sana. Kikubwa tumeahidiwa uzima wa milele. Unapokuwa nje ya Yesu kuna mambo unayakosa, kwa sababu sisi wote ni wa baba mmoja, ila tumefarakanishwa na baba kwa sababu ya dhambi. Yesu amekuwa kiunganisho cha njia au daraja la kumrudia baba. Hivyo ukiwa hauna Yesu, manake umeikosa daraja ya kumrudia baba. Hivyo ndo maana tunashauri njoo upite kwenye daraja umkute baba akupe mengi. Unajua usipokuwa na baba hata ulisi unakuwa una. Maana ulisi unatoka kwa baba. Hivi watu wote wanahitajika waje wachukue ulisi wao kwa baba.
Na labda unaweza ukatuelezea mtayarishaji wa nyimbo hii ni nani?
Mtasaja nyimbo hii audio imefanywa na producer anaitwa Jay Wills, anapatikana Mbeya hapa hapa Nzovwe. Video imefanywa na Mr. Azaria, naye pia anapatikana hapa hapa Mbeya. Yeah.
Je, video hii mtu anaweza akaipata wapi?
Ya, video hii ndo kama tulivyokuambia leo tunaiachia rasmi. Kwa hiyo YouTube pale tu support sana, support nyingi. Ukiingia tu YouTube pale kama tulivyokuambia unaandika POG Band Power of Gospel, unakutana na kideo kimoja kitako kugusa maisha yako, kideo kimoja mashine. Amen.